Mimi naitwa WAUBWELA Mwila Dalton, niko msemaji ama porte parole wa coordination ya wazalendo ama VDP mu Sud Kivu. Nina waita hapa nyinyi press na nashukuru kwa sababu mumekuja, sababu najua nyinyi media munasaidia wakongomani kwa aina nyingi kwa kuwafikishia message ambayo sisi wazalendo tuko nayo. Na kama niliwaita hapa niwaambie kuhusu declaration ambayo ndugu au tuseme mtu ambaye anaitwa Moïse Nyarugabo. Nyarugabo alikuwa député national élu wa territoire ya Uvira. Uvira ndio kwenye walimchagua, kama walimchagua mimi sitaingia kule, lakini nataka kusema juu ya declaration ambayo alifanya, na declaration hii aliifanya iko Goma. Mu declaration ya Moïse Nyarugabo anatu accuser sio wazalendo, anastaki sisi wazalendo, anastaki armée burundaise njo balie wenye tunatumika nabo, anastaki FARDC. Ya kwanza napenda kuwarudisha nyuma kidogo kuhusu vita ambayo tuko nayo, na nipende kuambia Moïse Nyarugabo ya kwamba kila kitu kinakuwaka na wakati wake. Kuna wakati wa Moïse Nyarugabo walikuja na AFDL alliance ambayo yenyewe ilipeleka mzee Laurent Désiré Kabila akafanya coup d'état protocole akafanya coup d'état protocole d'accord. Laurent Désiré Kabila akakuwa rais, mais haikukuwa yeye ndio alikuwa prévu kwa rais, sababu sheria ya AFDL ilikuwa inasema watatia rais wakati wataingia Kinshasa. Mimi najua wa ndugu zake na Moïse Nyarugabo, watu sawa vile wa Bizima Karamoto ndio wenyewe walikuwa prévu, na ba Deogratias Bugera ndio wenyewe walikuwa prévu kuwa rais. Katikati yao ndio kungekuwa rais. Mais Kabila alikuwa leader mkubwa na ni hero. Wakati balifika Lubumbashi, mzee Laurent Désiré Kabila akajitangaza kuwa rais. Mais il n'était pas prévu ya kuwa rais. Najua wa membre wa AFDL walisema kama Laurent Désiré Kabila anafanya coup d'état ya protocole d'accord ya Lemera. Iliendelea vile akashika madaraka, na wakati alishika madaraka communauté ya ba Moïse Nyarugabo ambayo inajiita Banyamulenge, au lieu ya kukuya mu cadre ya libération, balikuya kuanza uwa batu, bakafanya massacre, bakafanya massacre Makobola, bakafanya massacre Kasika, bakafanya massacre Kulinda, partout balifanya massacre Kijijini, Kisangani baliua watu. Sasa bakadéborder mission yao, au lieu ya kuleta iwe mission ya libération, ikakuwa mission ya kuexterminer zingine makabila. Na ndio maana mimi nilisema kama kila kitu kinakuwa na wakati wake. Sasa kwa leo Moïse Nyarugabo anadéclarer ya kwamba sisi wazalendo, FARDC, armée burundaise tuko tunapandisha vikosi kwenda Minembwe ili tuende tu exterminer communauté yao, na pale ndio kwenye kuko jibu. Hakuna Communauté ambayo inaweza pigana na serikali ya kwao. Wewe uko communauté, uko Mfuliru kwa mfano, ama uko Munyindu, ama uko Mubembe, au uko Mushi, mwe ba Mushi au mwe Babembe, mwanze pigana na serikali ya kwenu. Lakini ndugu zetu ambao wanajiita Wanyamulenge wako wanakamata silaha wapigane na serikali ya kwao. Kwa mfano, ukienda Kutwigwaneo saa hii, kama unaenda Mutwigwaneo aweze kuta Mushi Mutwigwaneo. Ukienda Mutwigwaneo hautakuta Mungala, hautakuta Mkongo, hautakuta Mubembe, hautakuta Mfuliru, hautakuta Munyindu. Ukienda Mutwigwaneo unakuta ni kabila moja ambayo iko Mutwigwaneo. Wakati Twirwaneho walifukuza FARDC mu Minembwe, kabila yabo na Moïse Nyarugabo yote iligeuka moja kwa moja. Na mnajua mu Alliance Fleuve Congo ile ya Corneille Nangaa au mule mu M23, mnajua kama Twirwaneho nayo ni membre wa M23, Twirwaneho ni membre wa AFC. Ni kusema wakati wanafukuza serikali mu Minembwe, communauté yote inageuka kuwa adui wa serikali. Sasa kama communauté inageuka kuwa adui wa serikali, serikali inaweza kamata jukumu gani? Na waza serikali iko na droit na serikali iko na pouvoir ya kutraquer au kumpiga mtu mwenye anapigana naye. Na mu cadre ya Barundi, Moïse Nyarugabo anasema Warundi wanapandisha plus de 10,000 militaires mu plateau na mu plateau kwa kwenda piga bandugu zake. Anasababu kama serikali ya Burundi inajua kama mission ya Moïse Nyarugabo ni kutoa régime yenye iko Burundi, baweke régime ya Kitusi kama vile walikuwa wakati wa Buyoya, wakati wa Bagaza. Na Barundi wanajua vile, na kama Barundi wanajua vile, abaweze pendelea Rwanda iingize majeshi yake mu plateau, sababu wanajua moja kwa moja kama Uvira ikinyang'anywa, wanajua moja kwa moja kama mashariki ikiingia mu mikono ya AFC M23 bar RDF, Burundi inajua moja kwa moja kama na wao hawako, na ndio maana wako na droit ya kusaidiana na serikali ya Kongo ili wapigane na adui wa Kongo na adui wao, kwa sababu Kongo na Burundi wanachangia adui mmoja. Sasa communauté ya wenzetu inasema kama serikali inataka kubaexterminer, ndio gisi Moïse Nyarugabo anasema. Sasa adui eko Minembwe, adui eko Mikenge, na njo kunapatikana communauté yake. Serikali muache, na kama nasema ni question ya kuexterminer, ni kusema Moïse Nyarugabo anadanganyika. Na nilisema kila kitu kina wakati wake. Wakati walikuwa na RCD waliua watu, AFDL waliua watu, CNDP wanaua watu, M23 1, M23D wanaendelea kuua watu. Sasa sisi kama vile wazalendo, na sisi tunakuwa na masilaha kama zile wa Moïse Nyarugabo walikuja nazo mu AFDL, na sisi tunakuwa na masilaha kama vile wa Moïse Nyarugabo walikuja nazo wakati wa RCD, na sisi tunakuwa na masilaha sisi wazalendo kama vile wao wa M23 bar RDF wanakuja nazo. Ni kusema Moïse Nyarugabo anasema serikali haitawaweza, lakini anadanganyika kitu ambacho anadanganyika. Kongo ni nchi kubwa na Kongo ni puissance. Ba Moïse Nyarugabo waligandamiza Wakongomani wakati tulikuwa hatujakuwa na information na wakati tulikuwa hatuyajua Mayele ya wenzetu kupitia silaha. Lakini kwa sasa mimi ninajua kama communauté au kabila moja inapigana na serikali, ni sherti serikali ikamate jukumu ya kumaîtriser ile kabila. Haiko extermination, haiko discrimination. Upumbavu wa ndugu zetu watu ambao wanajiita Wanyamulenge ni kujiweka au kujiita kama wao ni minorité. Minorité ziko nyingi Mukongo, minorité ziko nyingi. Haiko ba Moïse Nyarugabo, haiko ba Azarias peke yao ndio wa minorité. Kuko makabila zenye ziko na groupement moja, kuko makabila zenye hazina hata groupement, kuko makabila zenye hazina hata ministre kwa leo, kuko makabila zenye hazina hata général hata moya. Lakini kabila ya ba Moïse Nyarugabo, kabila moja utakuta iko na ba généraux kushinda zingine makabila mwinchi yetu ya Kongo, na wale watu wanaendelea kulia na wanakamata kama vile communauté internationale ni mtu wao wa kuwatetelea. Lakini kwa sasa message ambayo napenda kuambia Moïse Nyarugabo leo, Wakongomani wako averti, jeunesse congolaise iko averti, et donc haitakuwa kama vile zamani. Wakati Moïse Nyarugabo anasema au governor AI anasema kama kabila ya Wanyamulenge wenye wanajiita Wanyamulenge, sisi tunasema wanajiita Wanyamulenge sababu Mkongo hamuna kabila ambayo inaitwa Wanyamulenge. Mkongo tuko na 450 tribus na mwele 450 tribus, il faut tout est clair, mu 450 tribus hamuna kabila ambayo inaitwa Wanyamulenge. Na
Lakini wameshawahi kuwatawala kama rais, naibu rais Azarias Ruberwa.
njo mimi nasema ni mafaiblesse za watu ambao walipita mbele. Zile faiblesse za watu ambao walipita mbele, sisi tuko tunacorriger zile faiblesse. Parce que au moins na sisi tunakuwa na zingine manotion, tunakuwa na notion militaire, tunakuwa na manotion politique, tunakuwa na manotion za leadership. Ni kusema kitu cha kwanza, Mkongo hamuna kabila ambayo inaitwa Wanyamulenge. Kunaweza kuwa kabila inaitwa Wafuliru, kunaweza kuwa kabila inaitwa Wabembe, kunaweza kuwa kabila inaitwa Wandande, ainsi de suite. 450 tribus hamuna wenye wanaitwa Wanyamulenge. Bo, anasema ya kwamba Wanyamulenge wananyanyaswa na wanaimwa hata maji kwa kushota pale kule kuma robinet. Inaweza kuwa uongo. Sababu gani? Sababu sisi Uvira ndio tunakaa. Wako wanatembea katika mji wa Uvira bila problem. Lakini sasa pia kuna kitu ambacho mimi nilisema, mkikumbuka venye mimi nilisema kama communauté kabila fulani sisi Wabembe kwa mfano, sisi Wafuliru kwa mfano, sisi Wamushi kwa mfano, Wamushi, Wafuliru, kabila fulani inakamata bunduki inaanza kupigana na serikali ya kwake, muna expose ile kabila mbele ya serikali, sababu serikali haitafunga macho. Ni sherti serikali ikamate ma décision. Na kitu kingine cha kushangaza, wakati huyu général mwenye tunakataa, mwenye Wakongomani, mwenye population inakataa pale Uvira, wakati alikuwa hayakuja, kuko ndugu kuko wale wenye wanajiita Wanyamulenge wenyewe hawakukuwa wanavaa tenue militaire. Mais kitu ambacho tunashangaa nacho kwa sasa, wote wanaanza valia tenue militaire. Ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba wenzetu wako na ingine agenda yenye wako nayo, na kubaguliwa kwenye marobinet, kubaguliwa ndani ya mji. Wanasemaka ukiona watu wako wanakulaumu ndani ya mji, ni sherti na wewe ujiangalie, kwa nini mimi wananilaumu? Huyu anakuona na makosa, huyu mwingine anakuona na makosa, huyu mwingine anakuona na makosa. Kabila 450 za Mkongo zote zikuone wewe peke ndio mwenye kuwa na makosa, ni sherti na wewe ujikosoe. Na kusema wanaimwa maji, hapana, ni uongo. Wao peke ndio wanakuwaka wanajireprocher. Wanakuwaka wanajireprocher na vitendo vyao. Ile ndio yenyewe inaweza kukujibu.
Moïse Nyarugabo amesema kwamba wazalendo Na jeshi la Burundi, mnakuwa mnatoka Burundi mnapanda milimani kwa ajili ya kwenda kufyeka kabila lao la Wanyamulenge, na tunasikia ngoma nzito anakungutana huko. Si mzalendo mwenzenu, mnapigana na nani wakati ambapo Wanyamulenge wengi vijiji vyao vimekwisha? Sio nyinyi mnawafukuza?
Kitu cha kwanza, Burundi na Kongo ni nchi kwanza, ni bavoisins. Kitu cha kwanza, Burundi na Kongo ni bavoisins. Na kitu cha pili, Burundi na Kongo beko na problème moya. Problème yenye iko mu Kongo na ndio problème iko Burundi. Kama mimi nasema Burundi na Kongo bako na problème moya, napenda kusema kama Burundi na Kongo bako na adui huyu moja. Na kama Burundi na Kongo bako na adui moja, ni sherti kwa kupiga ule adui, na Burundi na Kongo wanapasha kukaa pamoja kusudi washambulie adui mwenyewe anawalenga wao wawili. Sasa kusema kama Burundi inapandisha vikosi vya kwenda kuexterminer wale wenyewe wanajiita Wanyamulenge, nilisema ya kwamba kama Burundi inaingia Mkongo ni kwa sababu adui mwenye anataka kuingia huku ni adui mwenye analenga kuharibu usalama wa Burundi, na ni sherti Burundi ikamate mamesures za haraka, ni sherti Burundi ishirikiane na serikali ya Kongo kama vile serikali rafiki kwa kukamata mesures za kumaîtriser situation mbele ya wakati. Ile ni haki ya Burundi. Kuexterminer ni uongo, ni adui ndio mwenye tunafuata.
Bwana Dalton, na kusema munamaanisha kiwazi ya kwamba Wanyamulenge ni adui wa Kongo?
Siweze kusema kama Wanyamulenge ni adui wa Kongo, lakini pia niko napenda niwakosoe kwa communauté kugeuza kano kupigana na serikali. Wote hawawezi kuwa waadui. Ndani yao kuna watu ambao kuna wenye wanatumika na serikali, bien entendu. Lakini sasa kama a majorité watu wanakamata silaha kwa kupigana na serikali, ni sherti serikali iwe na ingine licho ya kuangalia ile communauté. Mais sio wote ambao tunaweza tukaita kwamba ni maadui.
Kiongozi, labda tubaki hapo. Je, auoni kama vile kujiattaquer tuseme, kwa sababu wakati tumekufuata ulikuwa kama vile unajumlisha tuseme Wanyamulenge wote. Je, aone kama vile kusema kutaja Wanyamulenge wote ni kuchochea chuki, japokuwa tuseme lutte ya l'État pour le moment ni kufanya cohésion sociale, kufanya makabila zote ziwe pamoja kwa amani na kwa umoja?
Hapana. Unaona, nimemjibu Moïse Nyarugabo. Moïse Nyarugabo ametustaki sisi. Moïse Nyarugabo ametustaki sisi wazalendo, amestaki serikali ya Kongo na amestaki serikali ya Burundi kusema ya kwamba tunapandisha vikosi vya kwenda kuexterminer, tunaenda kuexterminer communauté yao. Kama nilisema neno communauté, nilisema neno communauté kwa sababu gani? Kwa sababu Moïse Nyarugabo anajikamata kuwa avocat wa communauté yao. Alors, kama mimi nasema kama Moïse Nyarugabo alijikamata kuwa avocat wa communauté yao, ni sherti na mimi wakati ninaongea nimuonyeshe makosa ya communauté yao mbele ya serikali. Si kusema wote ni maadui, hapana. Lakini tuonyeshe omwe makosa ya communauté yao mbele ya serikali. Nilisema Kutwirwaneho hautakuta Mufuliru, Kutwirwaneho hautakuta Mushi, Kutwirwaneho hautakuta Mundande, Kutwirwaneho unakuta kabila moja. Sasa kama niwaulize swali nenyewe watangazaji, kama serikali inaenda pigana na ile Twirwaneho na Twirwaneho ni kabila moja ndio communauté moja ndio inapatikana pale, communauté ngapi zenyewe zitakufa mule ndani? Si communauté moja ndio itakufa. Alors kama communauté moja ndio inakufa, wakati unaona na macho mafupi utasema serikali anajiattaquer ku communauté. Mais serikali hajiattaquer ku communauté. Hata sisi wazalendo hatujiattaquer ku communauté. Na hatuwezi sema wote ni maadui.
Mnafikiri nini ambacho kinafanya watu wa jamii la Wanyamulenge wasijichange na nyinyi na nyinyi msijichange na Twirwaneho? Na kwa kuongezea swali hilo, hivi wakija Wanyamulenge 7, 10 kujiunga huku kwenu mtawapokea?
Tutawapokea, tutakosa kuwapokea namna gani? Wakikuja kutumika huku tutawapokea. Hatuta exterminer mtu. Aje kutumika atapokelewa. Tutampokea bila problème.
Mtampokea japokuwa une semaine déjà kuna Mnyamulenge ambao mpaka sasa mnaendelea kumfukuza nyinyi wazalendo pamoja na mashirika za kiraia.
Général Gasita Olivier hatukumkatala au population haikumkataa sababu ana appartenir mu communauté fulani. Ah ah. Gasita anakatazwa kuwa Uvira au sisi wazalendo tunamkataa, Tunamkataa kwa sababu wakati Bukavu ilinyanganywa na M23 bar RDF, Olivier ndio mwenye alikuwa commandant second observance, c'est-à-dire mwenye alikuwa chargé na opération na renseignement wao, yeye ndio mwenye alikuwa na coordonner ma opération Kavumu, Nyabibwe, kule kote kule kote, à partir ya Kavumu mpaka Bukavu hawakupigana, kutoka Bukavu mpaka Uvira hawakupigana. Ni kusema Gasita kama tunamkataa muhii eneo ni haiko efficace. Raison ya kwanza, haiko efficace, alifanya fuite devant l'ennemi, alikimbia mbele ya adui. Kosa ya pili ambayo sisi tunamkataa nayo, alifanya abandon ya matroupes. Wakati sie tuliingia mu plaine, tunaingia mu plaine ya Ruzizi hapa kwenye mnatukuta hapa Ruvungi, Gasita alikimbia moja kwa moja akaenda Burundi, Burundi Kisangani, akaacha eneo. Alikuwa anaacha eneo adui akuya ingie, sababu alitoka Bukavu bila kupigana na akakuya akapita huku akaacha eneo bila kupigana. Sasa alikuwa anaachia wanani watampigania, na ni kusema Gasita kama tunamkataa, tunamkataa sababu haiko efficace. Alikimbia mbele ya adui, aliacha mji wa Bukavu bila kupigana na akakimbia kufika Uvira, akaenda Kisangani, Kisangani Kindu bila kuacha ordre ya kupigana. Ni kusema haiko efficace.